Leo ni tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2023. Ni siku ya Alhamisi, siku ambayo tupo katika juma la 14 la mwaka A wa Kanisa. Somo la kwanza twalisikia toka kitabu cha Mwanzo sura ya 44 aya ya 18 hadi ya 21, 23 hadi 29, sura ya 45 mstari wa kwanza hadi wa 5. Somo la Injili latoka katika Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 7 hadi ya 15. Tusikilize sasa Injili ya leo. Yesu aliwaambia mitume wake, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari. Mtenda kazi astahili posho lake. Na mji wowote mtakaoingia au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba, isalimuni nyumba ile ikistahili, amani yenu na iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuwasikiliza maneno yenu mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amin nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Kristo mara baada ya kuwa amewachagua mitume wake, leo anaendelea kuwapa maelekezo. Popote pale ambapo mnafanya kazi na watu wengi, mara baada ya kampuni yoyote au shirika lolote kuchagua watu, basi huwa kuna kazi ya kuwapa maelekezo na jinsi ya kufanya. Zipo sheria, zipo kanuni, zipo taratibu. Leo Kristo anawapa taratibu hawa mitume wake, kipi wafanye, kipi waache. Anawapa kazi moja, wajue kazi kubwa ni kwenda kuambia watu kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Na wakifanya hivyo, basi watakuwa wanatimiza kile ambacho Kristo mwenyewe alikifanya kwa miaka mitatu katika utume wake. Lakini zaidi sana anasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Zaidi ya yote, mmepewa bure uwezo huo, basi pia mtoe bure uwezo huo. Ndugu zangu wapendwa, kama Kristo ametupa uwezo sisi makuhani wa kufanya maadhimisho, wa kuondolea watu dhambi, wa kutakasa watu, kama huo uwezo tumeupewa bila gharama yoyote, ni kwa huruma ya Mwenyezi Mungu tu, basi tunatumwa pia kupeleka ujumbe huo kwa wengine bila kuhesabu gharama yoyote. Hakikisha tunaenda kuwapa watu masakramenti, tunaenda kuwapa watu kile ambacho Kristo mwenyewe angewapa bila kuhesabu gharama yoyote. Ni wazi siku hizi tunapaswa kuchangia gharama mbalimbali, lakini mara zote tusisahau kwamba kama tumepata bure, basi tunapaswa kutoa bure. Huo ndio ujumbe wa Kristo kwa wale ambao ni mitume wake anawatuma kwenda sehemu zingine. Anawaambia msichukue kitu chochote, zaidi sana msiwe na vitu vingi. Anataja vichache: dhahabu, pesa, nguo na kadhalika. Anasema hivi kwa sababu anajua kama wataanza kupoteza muda kutafuta vitu hivi, inawezekana wakasahau vitu vya msingi katika utume wao, na hivi vyaweza kutuchelewesha au kuwachelewesha mitume wake kwenda mahali pengine. Na ndio maana Kama hatuna vitu vingi hivi, padre inakuwa ni rahisi katika utume wake. Vitu hivi havitamchelewesha mtumishi wa Mungu, vitu hivi havitamchelewesha, havitamchelewesha katika uhamisho wake, havitamchelewesha kutoka hapa kwenda mahali pengine, havitamchelewesha kutoka hapo kwenda kwa mgonjwa, kwa sababu anajua kwamba hana vitu vingi vya kuhangaika navyo. Lakini uhakika ambao Kristo anatupatia, anasema tunapoenda huko tutapata watu watatukaribisha tukae kwao. Na kama unampokea mtumishi wa Mungu kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, basi atakaa kwako nawe utapata baraka. Anasema Yesu, kaeni katika nyumba hiyo mkila na kunywa vya kwao, kwani mtenda kazi anastahili posho lake. Ndugu zangu wapendwa, kila mmoja atimize jukumu lake. Sisi makasisi tutimize jukumu letu la kumpeleka Yesu kwa watu, na pia na ninyi Wakristo wetu waumini, kama tuna jukumu la kutoa michango yetu, la kuwapokea watu wa Mungu na kuwapa kile ambacho Kristo anakitegemea, basi tufanye hivyo bila kunung'unika. Tusinung'unike tunapotoa sadaka zetu, tusinung'unike tunaposaidia wale ambao wanapeleka habari njema kwa wengine. Tuchangie juhudi za uinjilishaji. Hiyo ndio sentensi kubwa, tuchangie juhudi za uinjilishaji. Kama kuna watu wanahangaika kwa ajili ya utume wa TV Tumaini, kwa ajili ya redio Tumaini, basi tunapoombwa michango kwa mfano, basi tuwawezeshe ili habari njema hii iweze kufika kwa wakati kwa wale ambao hawana nafasi ya kwenda makanisani, kwa wale ambao hawana nafasi ya kumsikiliza Kristo kupitia padre na mahubiri yake. Tukifanya hivyo kwa hakika, basi tutakuwa tayari kuutangaza ufalme wa Mungu huu, kila mmoja kadiri ambavyo anawiwa na kutegemewa na Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kutangaza amani tu. Ndiyo kauli mbiu ya Yesu. Tangazeni amani, pelekeni amani. Kama watu hawataki amani, Yesu anakumbusha habari za Sodoma na Gomora, ambao Agano la Kale hii ni miji iliyoteseka sana kwa sababu walikataa neno la Mwenyezi Mungu, walikataa kutii habari za Mwenyezi Mungu. Basi tuombe neema ya Mwenyezi Mungu, kila mmoja akitimiza wajibu wake vizuri, tukampeleka Mungu kwa watu na watu wakapokea hiyo habari njema, basi kwa hakika mahali hapa dunia yetu itakuwa mahali pazuri pa kuishi. Tufuate masharti ya ufuasi, na kila mmoja akifuata masharti ya ufuasi, basi habari njema itatangazwa na kila mmoja wetu atakuwa nafasi ya kumfahamu Kristo zaidi na zaidi. Tafakari hii imetolewa na mimi Padri Bernardo Thomas Baraka wa Jimbo Katoliki la Singida.